Sogea. MZARAMO bwana, wewe ndugu yangu na wewe ni kolo. Nakujua kwamba wewe ni kolo.
Mjomba sema. Sema mjomba.
MZARAMO wewe mjomba, nyinyi mmefungiwa maeneo yenu sasa hivi mita 1000, maeneo yenu ni Mwembe Yanga.
Sema. Kichwa kidogodogo mimi subiri basi nikwambie wewe.
Maeneo yenu MZARAMO ni Mwembe Yanga.
We, mimi nimejua, sikiliza basi.
Hapa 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 wahusu.
Kuwa na kichwa kidogodogo nimejua una akili, kumbe kichwa kidogodogo huna akili.
Na akili, na ndio maana nakwambia wewe mita 1000 kule Mwembe Yanga.
Simba kafungiwa mechi moja tu. Sasa leo si mechi ya Simba.
Leo Mwembe Yanga hapa hapa kuhusu hapa ni kwa ajili ya Yanga tu.
Leo mechi ya Simba. Hivyo hadi sasa hivi kwa nini hujaenda nyumbani?
Nyumbani nikafanya nini sasa?
Nenda nyumbani umi, huyu Simba bwana.
Wewe unataka nikafanye nini? Nyumbani si kwangu MZARAMO. Nyumbani kwangu, nyumbani kwangu.
Umi, haumo. Ndo nenda nyumbani kaugulie majungu.
Wewe kwangu MZARAMO hapa kuhusu. Wewe kwenu ni Mwembe Yanga. Mita 1000 hii show ilikuwa iwahusu, hii show ilikuwa ya kwetu sisi Mwembe Yanga.
Meskai Mwembe Yanga. Nenda nyumbani, nenda nyumbani bwana, tutakuita.
Ninaona MZARAMO amekuja kimakosa.
Tutakuita.
Kimakosa si mita 1000 Mwembe Yanga.
Sasa mpira hauruhusiwi kuja watu.
Ah, wewe.
Hii mechi
MZARAMO, nataka nijue kitu kimoja. Hii ni mechi ambayo mtani alikuwa akicheza na alikuwa akihitaji kwa zaidi pointi 3 kwa namna yake, lakini MC Alger alikuwa anahitaji suluhu ya namna yoyote ambayo wameipata na wameenda robo finali. Labda kwa jinsi ambavyo umeitazama mechi yenyewe dakika 90 kwa upande wako, umeiona Yanga ya namna gani?
Yanga haikuwa na ubora. Yanga haikuwa na ubora, mechi imechezwa kama mazoezi, hawakujua nini kitu ambacho wanachofanya, na alafu linalofanya wachezaji wao kambini wameingia jana, nimewaona kwenye magari wanaenda kambini baada ya juzi kufanya mazoezi, wameenda nyumbani jana wameingia. Na siku zote ambayo walikuwa wanalalamika mashabiki wao na viongozi wao na kisa cha Gamondi kumfanya hayupo ni uzinifu, ulevi na kila kitu. Naamini kutokea nyumbani hiyo jana usiku wa juzi yake na mpaka kwa hivi wamepelepeta ile gusa achia twende kwao hailikuwa haipo. Kwa hiyo ilikuwa gusa achia rudi nyumbani mkakate vitunguu. Kwa hiyo shughuli haikuwepo. Kwa hiyo walipaswa kutoka kwa sababu Mwarabu alikuja akatepweta shughuli ana, lakini wameshindwa kumfunga.
Prince Dube umemwona leo ndani ya uwanja.
Ana lolote, alikuwa yupo, miguu imekuwa mizito sana, hakuweza kufanya chochote.